Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Mungu, ninashangaa sana, lakini sina wasiwasi, maana maandiko yatatimu huyu mwalimu mbio sana Zaidi.
Sana.
Sasa amepitia kwenye Qurani na kwenye Biblia akiwa analalamika tu, badala afundishe Mungu ni nani. Amekuja tu kutoa makosa, kutoa. Uwezi ukatafutilia Mungu makosa ukapata, tang'ang'ana, utakufa tu. Kile ambacho unahitajika ufundishe Mungu ni nani, watu wakusikilize. Nafikiri hii inashika, utaenda kupata hii mafundisho ninaweka hapa. Sasa umesema kwamba Nabii Abrahamu jinsi aliumbwa ni Nabii Abrahamu Adamu, nisaidie Qurani 3:59. Alisema jinsi aliumbwa na Yesu akaumbwa hivyo. Tutaangalia tuone. Watu wa Mungu, hapa ni maandiko, si kusema kile ambacho nafikiria. Inasemaje? Qurani 3:59.
Inasema bila shaka hali ya Isa
Ehe, bila shaka hali ya Isa
kwa Mwenyezi Mungu ni kama hali ya damu, alimuumba kwa udongo, kisha akamwambia kuwa basi,
ndiyo alimuumba kwa udongo, kisha akamwambia kuwa basi.
Akawa.
Muislamu gani anaamini kwamba Yesu aliumbwa kwa udongo?
Hujaelewa swali. Hujaelewa swali.
Mbona rudia ile andiko wasikie, pengine amesomi kuna soma hapo.
Inna lillahi. Inasema Bila shaka hali ya Isa kwa Mwenyezi Mungu kama hali ya damu, alimuumba kwa udongo, kisha akamwambia kuwa basi,
Inasemaje? Bila shaka hali ya Isa kwa Mwenyezi Mungu ni kama ya hali ya Adamu, alimuumba kwa udongo, kisha akamwambia kuwa basi.
Akawa.
Kwa hivyo Adamu aliumbwa kwa udongo, Mwenyezi Mungu akamwambia kuwa, akafanyaje?
Akawa.
Yesu pia aliumbwa hivyo, akaambiwa kuwa na akawa. Tuulize Qur'ani, Qur'ani 3:45, tuambie Yesu aliumbwaje? Watu wa Mungu, acha kudadilia maandiko ya leo maandiko. Yesu aliumbwa tofauti kabisa, hakuna mtu duniani ameumbwa jinsi Yesu aliumbwa. Qur'ani 3:45 inasemaje?
Inasema
Sikiliza Qur'ani inasemaje?
Kumbukeni waliposema malaika,
Kumbukeni waliposema malaika, wewe Mariamu, wewe Mariamu,
ewe Mariamu, ewe Mariamu, Mwenyezi Mungu anakupa habari njema
Mwenyezi Mungu anakupa habari njema.
na kumzaa mtoto bila mume,
Yesu alizaliwa bila nani?
Bila mume,
Yesu alizaliwa bila nini?
Bila ya mume.
Maliza andiko.
Inaendelea ikisema, Bali kwa kutamkwa neno tu litokalo kwake.
Inasemaje? Bali kwa kutamkwa neno tu Alileta akafinyanga udongo ndiye akatamka yeye kwenda.
Hapana.
Watu wa Mungu, elewa maandiko yenu vizuri. Huyu ni Isa. Mama Mariamu alipata ujauzito bila mwanaume, akaambiwa saa, akasaa. Kumbe huyu hakufinyangwa, akaambiwa kuwa akawa. Hiyo elewa Kiswahili ni kitu rahisi sana. Kwa hivyo tumemaliza sehemu hiyo, twende sehemu ya pili. Twende sehemu ya pili. Yohana 20:17 alisemaje? Yohana 20:17. Hapa ni maandiko, mtu wa Mungu wa Kristo, hatukuwe na wasiwasi. Maandiko yanatoka tu, yanatoka tu. 20:17 inasemaje? Dakika 10 niko nazo, nataka niseme.
Inasema Yesu akamwambia, usinishike, kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba, Kwa Baba.
Inasemaje? Yesu akamwambia, usinishike, sijapaa kwenda kwa nani? Kwa hivyo Yesu alimwambia usifanyaje? Usinishike.
Usinishike.
Sasa tuulize hapo hapo 28 inasemaje? Sasa sikiliza point 28 inasemaje?
20 Tomaso akajibu akamwambia, Bwana wangu.
Tomasa akajibu akamwambia, Bwana wangu na Mungu wangu. Soma Kiswahili imeandikwa msomo.
Inasema Tomaso akajibu akamwambia,
Inasemaje? Tomasa akajibu akamwambia, Bwana wangu na nani?
Bwana wangu na Mungu wangu, Na Mungu wangu.
Kwa hivyo Yesu ni Bwana tena nani?
Ni Mungu.
Alafu anasema usinishike. Maandiko hapo ni kashi, watu wa Mungu. Pengine uandike kitabu chako. Hiki kiliandikwa ukakikuta hapa duniani. Utasoma ukiamini ama upotee uende jehanamu. Kwa hivyo kulingana na Biblia inakubali Yesu ni Bwana tena nani?
Ni Mungu.
Tuende kwenye point nyingine ameleta, tuaje tumupatie vidonge. Amesema kwamba Zaburi 121 aya yake ya 4. Amesema Yesu alichoka. Tunataka tuangalie kwa nini alichoka. Watu wa Mungu elewa maandiko. Kitabu cha Zaburi 121 aya yake ya 4 inasemaje?
Inasema naam, hata sinzia wala hatalala usingizi,
Ehe. Naam. Mwenyezi Mungu hatasinzia wala hatalala nini?
Usingizi.
Hebu nione mwenye amewahi kuona Mungu na macho kaona asinzii wala halali.
Hakuna.
Hakuna. Tena mnatetea hoja yenye mwelewi.
Kwani maandiko
Kama hujawahi ona Mungu, ulijulia wapi anasinzia maharage? Kwa sababu umesoma.
Maandiko umesoma maandiko inasema nini?
Sasa wacha nikuambie.
Ah, very stupid.
Sasa wewe wacha tuulize Biblia ituambie Mungu anaonekanaje?
Maandiko inasema nini? Na maandiko
Kitabu cha John chapter 4 verse 21. Tuelewe maandiko, si kudandilia maandiko. Yohana 4:24 inasemaje?
wewe kwenda very
Mungu ni nani?
4:24 inasema,
Ehe. Haraka haraka msomaji, hatuna wakati.
inasema Mungu ni roho, ni roho, ni roho.
Inasemaje? Mungu ni nini? Mungu ni nini? Nani anaweza akagusa roho? Oh, watu wa Mungu, watu wa Mungu, angalia mtihani sasa. Sasa unawezaje ukakonklude kitu uelewi? Sasa tuulize ni kwa nini huyu Yesu akasinzia? Yohana wa kwanza 4 aya yake ya 2. Usipoelewa hiyo utaenda kuelewea jehanamu. Kitabu inaitwa Yohana wa kwanza 4:2 inasemaje?
Inasema katika ili mwajua roho wa Mungu,
Ehe. Katika hili munajua roho wa Mungu.
kila roho ikilio kwamba Yesu Kristo,
Kila roho ikirio kwamba Yesu Kristo,
kila roho ikirio kwamba Yesu Kristo
kila roho ikirio Yesu Kristo, ati kila roho inayokiri Yesu Kristo alikuja katika nini?
amekuja katika mwili, mwili, mwili,
Katika nini? Kumbe Yesu alikuja katika nini?
katika mwili, yatokana na Mungu,
Marisa. Kumbe roho inayokiri kwamba Yesu alikuja kwa jinsi ya mwili inatoka kwa nani?
kwa Mungu.
Sasa tuulize, huyo mwili unaweza ukalia, unaweza ukalia, unaweza ukasinzia ama uwezi? Kitabu cha Waebrania 5 aya yake ya 7 inasema, watu wa Mungu hapa ni maandiko, utang'ang'ana utapotea duniani. 5 aya yake ya 7 inasema, ehe, yeye Yesu
Inasema yeye siku hizo za mwili wake
siku ile alipokuwa katika mwili alimtolea yule
alimtolea yule awezaye kumwokoa na kumtoa katika mauti maombi na dua pamoja na kulia sana na machozi, akasikilizwa kwa jinsi alivyokuwa mcha Mungu
safiri maombi na dua pamoja na kulia sana na machozi. Kumbe alikuja kwa jinsi gani?
ya mwili.
Sasa tuulize Biblia, kwa nini akaja kwa jinsi ya mwili? Kitabu cha Filipi 2:5 mpaka 8. Watu wa Mungu, hii maandiko iko wazi hapa. Wa Kristo, Biblia itasimama mpaka kiama. Inasemaje? Filipi 2:5 mpaka 7 inasemaje?
2:5 Inasema iweni na nia hiyo hiyo
Inasemaje? Iweni na nia hiyo hiyo,
ndani yenu ambayo ilikuwamo pia ndani ya Kristo Yesu,
hiyo nia iliyokuwa ndani ya Kristo Yesu, ambaye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu.
ambaye yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu, alikuwa yuna namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu,
Safiri hakuona kule kuwa sawa na nani?
na Mungu, na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho,
Hakuona kule kuwa sawa na nini? Safiri msomaji, kwamba ni kitu cha kusimamana nacho.
bali alijifanya kuwa hana utukufu,
Hati Yesu alijifanya kuwa hana nini?
hana utukufu, hana utukufu, akatoa namna ya mtumwa, akawa ana mfano wa wanadamu,
Yesu alijifanya kuwa hana nini? Safiri msomaji, akatua namna ya mtumwa. Kumbe Yesu alichukua mfano wa nini?
mwanadamu.
Kumbe yeye hakukuwa nani? Hakukuwa mwanadamu. Yesu hakukuwa mwanadamu, alichukua mfano wa mwanadamu. Yesu alichukua mfano wa mwanadamu. Wakati alichukua mfano wa mwanadamu alisinzia. Wakati alichukua mfano wa mwanadamu alilala. Wakati alichukua mfano wa mwanadamu akafundisha kwamba muombe Baba. Kwa nini? Alikuwa mfano wa mwanadamu. Wakristo, Bwana Yesu asifiwe. Raha si raha. Tuulize sasa Biblia. Biblia, kwa sababu Yesu alichukua mfano wa mwanadamu. Yesu ni nani? Tito 2:13 inasemaje?
Inasema tukilitazamia tumaini lenye baraka
Tukilitazamia tumaini lenye baraka
na mafunuo ya utukufu wa Kristo,
na mafunuo wa utukufu wa Kristo,
na mafunuo ya utukufu wa Kristo Yesu,
na mafunuo wa utukufu wa Kristo Yesu.
Mungu mkuu, Mungu mkuu, Mungu mkuu na Mwokozi wetu.
Hati nani? Hati nani? Malisa andiko. Kumbe Yesu ni Oro wa Akbar. Hiyo ni maandiko ambayo tuongeze kachumbari wala riko. Dakika hiyo naweza mwalimu asimamie.
Asante sana mwalimu, asante sana pasta. Naamini umetumia dakika zako, pointi ziko, na kwa sasa nitampatia mwalimu wa Kiislamu dakika zake 10 aweze kutumia vizuri. Asante, karibu.
Waislamu, inna lillahi. Hii ni msiba, ndio kwa maana kuletewa wanafunzi kwenye kiwanja kuja kupiga kelele. Kwanza kabisa pale shindano lilipoingilia ndipo inapotolewa pale pale.
Ametoa kitabu cha Tito 2:13, inasema Yesu ni Mungu mkuu na nini? Na Mwokozi. Sasa je, wewe Yesu ndiye Mungu mkuu na Mwokozi? Yohana 14:28. Acha tumsomee sasa Yesu aseme, tuone kama Biblia inajikanganya. 14:28. 14:28 kitabu cha Yohana. Wacha nimfundishe, unajua bado mwanafunzi.
Hii ni mwanafunzi.
14:28 inasema hivi kwa wale wanaosikiza maandiko. Je, hebu tumsikize yeye na Yesu. Nani mkweli? Yesu anasema, mulisikia kwamba mimi niliwaambia naenda zangu tena naja kwenu. Kama mngenilipenda mngelifurahi, kwa sababu naenda kwa Baba, kwa maana Baba ni mkuu kuliko mimi. Baba ni mkuu kuliko mimi.
Si yeye ameandika.
Waislamu takbir! Waislamu takbir! Kumbe Allahu Akbar ni nani? Kumbe Yesu anasema yeye ni Mungu ni mkuu kuliko nani? Sasa Yesu amesema huyu mwenye kusema Mungu ni mkuu, Yesu ni mkuu, huyu ni Paulo. Na Paulo anasemaje katika kitabu cha Warumi 3:7? Hebu asikize maandiko huyu. Anakuja wewe unataka ushabiki. Ndio hata msomaji wako akisomea unaona wivu atakuwa Muislamu. Warumi 3:7. Warumi 3:7 inasema hivi. Ametoa andiko za Paulo tu ndio anathibitisha kwamba Yesu ni Mungu. Inasemaje 3:7 kitabu cha Warumi? Tunakwenda. Lakini ikiwa kweli ya Mungu imezidi kudhihirisha utukufu wake kwa sababu ya uongo wangu. Paulo anasema kwa sababu ya nini?
Uongo wangu.
Uongo wake anasema Yesu ni mkuu kuliko nani? Kuliko Mungu. Na Yesu mwenyewe anasema Mungu ni mkuu kuliko nani? Sasa mimi nashangaa huyu bwana amekuja kwa kuleta sarakasi na vituko. Mimi namshangaa, anasema ya kwamba Mungu ni roho. Waislamu, Mungu ni nini? Roho. Roho unaweza kuona? Yesu alionekana ama hakuonekana? Kwa hivyo Yesu si nini? Kwa hivyo anakuwa kama Yesu si roho, si nani? Swali sasa wewe unatufundisha kwamba Mungu ni roho, huwezi kuona. Yesu alionekana. Sasa 8:40 Yohana, twende kazi. Unaona unakuja hapo ushabiki. Hapo nito Maralal. Inahitaji uje polepole. 8:40 inasema hivi. Yesu anasema, lakini sasa mnatafuta kuniua mimi mtu ambaye nimewaambia iliyo kweli, ambaye kwamba kweli hiyo nilisikia kwa Mungu. Yesu anasema watu wanatafuta kumuua kwa sababu amesema iliyo kweli. Amesema iliyo nini? Aliyosikia kwa nani?
Kwa Mungu.
Kumbe Yesu haya kweli amesikia kwa nani? Sasa mimi nashangaa.
Mungu gani na yeye ni Mungu?
Mimi nashangaa ati Yesu Mungu. Hata Mkristo mmoja anashangaa pale nyuma, anauliza mwenzake ati leo Yesu amekuwa si mwana wa Mungu ni Mungu. Mkristo anauliza, anashangaa. Kwa hivyo maandiko yamesema, maandiko yameelezea Yesu si Mungu na Yesu hawezi kuwa Mungu. Jamani, Yesu, kwa nini Yesu hawezi kuwa Mungu? Marko 11:12. Hebu sikizeni andiko hili. Waislamu na Wakristo msikize andiko hili. Marko 11:12. Marko 11:12. Sisi hatuna haraka. 11:12 inasema hivi. Hebu sikizeni vihoja, hii ni vihoja kabisa. Hata asubuhi yake alipotoka Betheli aliona njaa. Mungu anaona njaa. Mungu anafanyaje? Yaani Yesu ameenda Betheli, Yesu akasikia njaa. Usiku Yesu amelala njaa. Amekuja ameenda Betheli. Sasa hebu sikia vioja mahakamani. Hata asubuhi yake alipotoka Betheli aliona njaa, akaona kwa mbali mti wenye majani, akaenda ili labda aone kitu yoyote pengine ya kula. Alipofikiria hakuona kitu.
Naona?
Yaani Mungu anashindwa kujua hii majani kama ina matunda ama haina.
Wanaona?
Yaani ana njaa mpaka anasogelea mti pengine atapata matunda. Hebu tuangalie matunda alikosa. 12 inasemaje?
Naona bishana bishana tu.
Yaani Mungu alikosa matunda. Nasema akaona kwa mbali mti mwenye majani, akaenda ili labda aone kitu juu yake.
Kwani hivi kuna watu huko chini wanatafuta pesa, kuna kokoto wale wamesanya na maji ni
Na alipofikiria hakuona kitu ila majani.
5 5.
Maana ilikuwa si wakati wa tini. Alikuwa nafikiri ni wakati wa tini, kumbe si wakati wa tini, huyo ni Mungu. Akajibu akawaambia, hata tangu leo hata sasa hata milele mtu asile matunda kwako. Yaani Yesu alikasirika kwa kuona miti imekosa matunda mpaka kalani miti kakauka. Inna lillahi. Waislamu, huyu si ni Mungu akibisha kwako ukimwambia kuna chakula satakulani. Sasa Yesu anaona njaa akitembea, akaona mti. Unajua Mungu anajua kesho, kesho kutwa, anajua leo, anajua umebeba nini mfukoni. Lakini hata Yesu alikuwa, kwa nini Yesu alikuwa na njaa asubuhi asubuhi? 8:20 Mathayo. Kwa nini Yesu alikuwa na njaa? Sasa Mungu wako ukiona njaa mpaka mama anasema ai, huyo si Mungu. Sasa 8:20 kitabu cha Mathayo.
Yaani Mungu anaona njaa, si ajabu hii. 8:20 nasema hivi, hebu sikiza. 8:20. Yesu sasa Yesu anasema, Yesu akawaambia, mbweha wana pango na ndege wa angani wana viota. Yesu anasifu watu wenye manyumba, anasema mbweha wana pango na ndege wa angani wana viota, lakini mwana wa Adamu hana hata pa kulaza kichwa chake. Yaani Yesu alikuwa analala nje kama watoto wao unaona wanalala nje. Hata nyumba Yesu alikuwa hana, nyumba yenyewe alikuwa hana. Sasa Mungu paka anakosa nyumba, Mungu anakosa nyumba. Sasa je, kati ya Mungu, yani kati ya Yesu, mbaki dakika mbili tatu, kati katika aina nyingi sana, kati ya Yesu, alafu waseme eti nasoma andiko chache, unasoma andiko nyingi.
Nne.
Kati ya Yesu, jamani, msiba kabisa. Yesu amelala nje, Yesu analala nje, anasikia njaa. Mpaka Yesu siku moja anaamka, anauliza wanafunzi kama kuna samaki. Kama kuna samaki libaki ya jana ile makombo, Yesu paka anakula paka mfupa. Sasa Mungu gani huyo? Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Waislamu takbir. Hebu Muislamu kunja ngumi kidogo. Muislamu kohoa kidogo, kohoa tena. Waislamu takbir. Waislamu takbir. Tumfundishe tusimfundishe?
Tumfundishe.
Tumfundishe. Kwanza kabisa tunaona Mungu wake analala njaa, hana pa kulala, hata nyumba ya kulaza kichwa hivi Mungu hana.
Haelewi.
Jamani, hii ni msiba kabisa. Sasa Yesu, hebu tusikie kitabu cha Timotheo wa kwanza 2:5. Timotheo wa kwanza 2:5, Yesu anasemaje? Timotheo wa kwanza 2:5, hapa hakuna wasiwasi wowote. Timotheo wa kwanza 2:5 anasema, Wagalatia, Korinto. Inasema kwa sababu Mungu ni mmoja na mpatanishi kati ya Mungu ni mmoja, mwanadamu Kristo Yesu. Maandiko hayo kama atakuja pinga aseme imesema uongo. Maandiko yanasema kwa sababu Mungu ni mmoja na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mmoja, mwanadamu Kristo Yesu, mwanadamu Kristo Yesu. Sasa ikiwa Yesu Kristo ni mwanadamu, leo unatuambiaje ni Mungu? Huu ni msiba. Kwa maana jamani, huku ni kuchanganyikiwa. Atuambie Mungu ni roho, tena kisha tuambie Yesu ni Mungu. Sasa Yesu hawezi kuwa roho. Yesu hawezi kuwa roho kwa maana Yesu mwenyewe anasema hivi 8:40 Yohana, narudi pale katika 8:40 Yohana, Yesu aseme ni nani? 8:40 Yohana. Mambo yako wazi. 8:40 Yohana, mteremki hapa. Yesu anasema katika 8:40 Yohana, lakini sasa mnatafuta kuniua mimi mtu ambaye niliwaambia iliyo kweli niliyosikia kwa Mungu. Ibrahimu hakuwa hivyo, nanyi mwazitenda kazi za baba yenu. Ndipo nilipowaambia. Unaona? Yaani Yesu anasema mnatafuta kuniua mimi mtu. Kumbe Yesu ni mtu. Unaona bana? Yesu ni mtu. Sasa hebu tuulize kitabu cha Mathayo. Ndio mimi nashangaa hata nashindwa, hakuna hoja yoyote hapa amejaribu kutoa. Anakimbia kwenye Qur'ani. Qur'ani imeshaelezea Mungu hakuzaa wala hakuzaliwa na wala Mungu hafanani na chochote. Kweli Waislamu si kweli? Kweli si kweli? Kitabu chake kimemfundisha yenyewe, kitabu chake kinasema huyu Mungu hakuzaa wala hakuzaliwa. Ama Qur'ani inaelezea kwamba Biblia inasema Mungu aliyekuumba tumboni asema hivi, Mungu aliyekuumba tumboni. Sasa Yesu alikaa tumboni miezi 9 ama kukaa Waislamu? Alikaa. Na aliye katika tumbo ameumbwa na nani? Na Mungu. Dakika ngapi bakia mchungaji? Dakika moja. Natoa kitabu cha Yeremia, siwache hata sekunde. Yeremia 32:27. Yeremia 32:27. Asikize maandiko. Paka anasema jamani, atafunga mkutano hatari sana. 27 inasema hivi. 37:27 inasema, nishafika tena yeye. Inasema hivi 27 inasema, tazama mimi ni Mungu anasema, tazama mimi ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Mungu anasema yeye ni Mungu wa wote wenye nini? Na Yesu alikuwa na nini? Na Mungu ni wa wote wenye nini? Kumbe Yesu pia vile vile ni kiumbe cha nani? Si Mungu, na hawezi kuwa Mungu hata dakika moja. Yesu hawezi. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nasubiri muda wa maswali.
Asante sana mwalimu wa Kiislamu, umetetea hoja zako.
Enda soma Bible ikuelezee.
Dakika zako umezitumia vizuri. Wakati huu ni wakati wa maswali, na kwa sababu tulianza na upande wa Kikristo wakati tulipoanza mjadala, kwa wakati huu upande wa Kiislamu utaanza kwa kuuliza swali, na upande wa Kikristo watajibu maswali hayo. Basi mpo tayari? Mpo tayari?
Hao ndo wanafaa kuulizwa.
Dakika 3 kuuliza swali, dakika 5 kujibiwa swali. Tuko sawa? Asanti, karibuni.
Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Tungependa swali tunatoka kwa watu wa nje kuliko walimu, lakini kwa maana upande wa Uislamu hawajajitayarisha, basi nitauliza swali. Na swali ambayo kwamba nitauliza, kwa maana ni upande wa swali, msomaji ataweza kusoma tu pale alafu tutauliza swali. Mimi sioni kama kuna matatizo yote, ni upande wa swali. Sasa ningependa kwanza kabisa kitabu cha wacha nikwenda tu, sikwende hata kusoma. Kitabu cha Qur'ani 2:255 inasema Mungu hasinzii wala halali. Kitabu cha Biblia pia vile vile katika Zaburi 121 inasema Mungu wa Israeli hasinzii wala halali. Swali langu ni fupi tu, sasa sitaki maelezo. Je, Yesu aliwahi kulala? Short and clear. Sio Kristo na Uislamu mmesikia? Yesu aliwahi kufanya nini? Ndio ni swali tu, swali langu, swali lenye mtego. Tumepata ya kwamba katika Qur'ani Mungu hasinzii wala halali. Katika Biblia pia vile vile Mungu hasinzii wala halali. Je, swali, Yesu aliwahi kulala usingizi? Hata sina dakika mingi, nataka nirudi baadaye. Salamu alaikum.
Karibu mwalimu kujibu swali hilo.
Hatari sana. Mwalimu msomi amesafiri all the way from Nakuru aulize hilo swali kwamba Yesu alilala ama hakulala. Watu wa Mungu ni hatari sana, lakini tuwasamehe. Yohana wa kwanza 4:2 inasemaje?
Jihurumie kwanza.
Yohana wa kwanza 4:2. Watu wa Mungu tusifuate dini, fuata maandiko. Ukifuata maandiko utaokoka. Ukifuata dini jehanamu. Qur'ani baadaye tutaingia kwenye Qur'ani. Nisaidie kwanza. Yohana 4:2 inasemaje?
Inasema katika ili mwajua Roho wa Mungu,
Ehe. Katika ili mnajua Roho wa Mungu,
kila roho ikirio kwamba
kila roho ikirio kwamba
Yesu Kristo amekuja katika mwili
Yesu Kristo amekuja katika mwili.
yatokana na Mungu,
Kwa hivyo Yesu Kristo alikuja katika mwili, mwenye anakiri hivyo ametoka kwa nani?
kwa Mungu
Kwa hivyo mtu akikataa kwamba Yesu hakukuja kwa mwili atokana na nani?
na ya shetani.
Sasa inamaanisha kwamba wakati uko kwa mwili lazima ulale kama mwanadamu, kwa sababu umekuja kwa form ya mwili. Sasa tuulize swali, Wakristo tuwatibu, Waislamu tusiwatibu? Wacha tuwatibu sasa. Kwa nini Yesu? Kwa nini Yesu sasa? Kwa nini Yesu karara? Nisaidie Filipi 2:6 mpaka 8. Kwa nini Yesu akarara sasa? Sasa sikiliza maneno watu wa Mungu. Kwa nini Yesu karara? Tuambie.
2:6 wa Filipi inasema, ambaye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu,
Inasema yeye mwanzo alikuwa yule mwana wa Mungu,
naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu,
hakuona kule kuwa sawa na nani?
na Mungu
Kumbe Yesu alikuwa sawa na nani?
na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho,
Safiri. Kwamba ni kitu cha kushikamana nacho, bali
bali alijifanya kuwa na utukufu,
alijifanya kuwa ana utukufu ndiye akafanyaje?
akatoa namna ya
Akarara. Alijifanya kwamba ana utukufu ndiye akafanyaje?
akalala,
Akarara. Safiri chini msomaji.
Hiyo ni kujifanya
akatoa namna ya mtumwa,
Akatoa namna ya mtumwa.
akawa na mfano wa wanadamu,
Alipokuwa mfano wa mwanadamu alijifanya amefanyaje?
amelala wa mwanadamu.
Kumbe alikuwa mfano wa nani? Hiyo ndio kitu ngumu mnashinda kuelewa watu wa Mungu. Kitu rahisi kama hiyo mtu. Kitu rahisi sana. Sasa tuulize Yesu. Wametoa andiko kwamba Yohana 14:28. Nikashangaa nasema baba ni mkubwa. Nilimwambia atapita hapo na alipita. Mbona hakupita kama? Alipita hapo. Yohana 14:28 inasema.
Inasema, mlisikia ya kwamba mimi naliwaambia,
Ehe. Mulisikia ya kwamba mimi niliwaambia ninaenda zangu tena naja kwenyu.
naenda zangu, tena naja kwenu. Kama mngalinipenda,
Kama mungelinipenda
Kama mungalinipenda, mungalifurahi kwa sababu naenda kwa Baba.
Safiri naenda kwa nani?
Kwa Baba.
Sasa tuulize baba ni nani? Hiyo ni swali rahisi, tunastahili tuulize baba ni nani. Sasa rudi chini 7 na 8 na 9 kitabu cha Yohana 14. Tumuulize mtu kama Abubakari alikuja kwa Yesu akamwambia tuonyeshe baba. Yesu alimwambiaje? Kitabu inasemaje?
Inasema kama mngalinijua mimi,
Ehe. Kama watu wangejua Yesu wangemjua na baba.
mungalimjua na Baba. Tangu sasa mnajua,
Sasa tangu sasa mnamjua tena tena mumemuona.
tena mumemuona. Filipo akamwambia, Bwana, utuonyeshe Baba, yatutosha.
Filipo akamwambia, Bwana, tuonyeshe baba, inatutosha.
Yesu akamwambia, mimi nimekuwapo pamoja nanyi siku hizi zote, wewe usinijue Filipo?
Yesu akamwambia, mimi nimekuwa pamoja nanyi siku hizi zote. Wewe Filipo, usinijue mimi ni nani?
Ni Bwana.
Kumbe Yesu ni baba. Kumbe Abubakari hata huwezi ukamwelewa Yesu. Unahitaji muda mrefu sana. Pengine uokoke kubali Yesu ni Bwana. Hapo utamuelewa. Sasa tuulize Biblia. Tuulize Biblia swali lingine. Akaleta andiko linasema Yesu alianza kupigwa mawe. Tuulize Yesu, kwa nini ulikuwa unapigwa mawe? Nisaidie kitabu cha Yohana 10:30. Teremka mpaka 33. Kwa nini alikuwa apigwe mawe? Inasemaje?
Inasema basi Wayahudi wakaokota mawe
Ehe. Basi Wayahudi wakaokota mawe tena ili wampige.
tena ili wampige. Yesu akawajibu, kazi njema nyingi nimewaonyesha
Yesu akawajibu, kazi njema mimi nimewaonyesha sitokaso kwa Baba.
zitokazo kwa Baba, kwa ajili ya kazi ipi katika hizo mnapiga kwa mawe?
Kwa ajili ya kazi ipi? Watu wa Mungu, si tuko na watu wawili, kuna Waislamu mwenye anaangalia time na Mkristo. Msing'ang'ane, watu wako wamesimama imara. Endelea msomaji, endelea.
33 inasema Wayahudi wakamjibu, kwa ajili ya kazi njema tu hatukupigi kwa mawe,
Inasemaje? Wayahudi wakamjibu, kwa ajili ya kazi njema hatukupige kwa mawe, bali kwa kukufuru
bali kwa kukufuru, na kwa sababu wewe uliye mwanadamu wajifanya mwenyewe u Mungu.
wewe uliye mwanadamu. Kumbe Yesu alisema yeye ni nani?
Ni Mungu.
Wayahudi wakaanza kumpiga nani?
Yesu.
Wakaanza kumpiga mawe. Waislamu nyinyi si Wayahudi tena.
Hapana.
Wakati Yesu anasema yeye ni Mungu, mnataka kumpiga mawe. Unaona? Yesu anasema yeye ni Mungu, mnataka kumpiga mawe jinsi Wayahudi walifanya. Kwa sababu ya kujifanya yeye kuwa nani? Mungu. Kumbe wakati wowote ambapo Yesu alisema yeye ni Mungu, watu walikuwa wampige mawe.
Umetumia kagai.
Sasa tusimame na ili andiko.
Dakika imeisha.
Watu wanalalamika sana. Wacha tuwaachie hapo kuja watu wa Mungu. Sisi hatuna kiburi na time.
Ongea mpaka kesho.
Mliachiwa dakika moja na sasa mnalalamika.
Kuwa mwadilifu. Yeye akisema amewacha dakika 6 ametuachia sisi. Yeye ameshindwa kutoa hoja. Ndio kwa maana anasema dakika moja amewacha. Kwa hivyo hakuna ati mtu dakika ni 5 anaongezea dakika zingine, hapana. Iwe 5 iwe 5. Yeye akiwa subiri kidogo. Akisema mimi nawacha dakika moja, hajaniachia mimi, amejiachia mwenyewe. Sawa. Kwa hivyo swali ni upande wa Kristo sasa. Swali upande wa Kristo ndio tunasubiri. Lakini kwanza katika swali langu, swali ambalo kwamba niliuliza
Hakuna.
Uliulizwa swali lako na umejibiwa.
Hakuna kitu amejibu.
Kwa wakati huu naomba tuwe waadilifu, sawa sawa. Uislamu ni tabia, ni unyenyekevu. Si Qur'an nasema hivyo. Kwa wakati huu tutapata swali kutoka kwa upande wa Wakristo, dakika 3 kuuliza swali, dakika 5 kujibu swali. Karibu mwalimu.
Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Waislamu, asalamu alaikum. Hata salamu hamtaki. Sawa. Sasa mwalimu amesimama hapa akasema Yesu si roho. Ni wangapi walisikia maneno hayo? Nataka tuwe watu wa kweli. Wote. Wote mlisikia akisema Yesu si roho? Si roho. Tena hapo ndio nataka niweke nyundo. Yesu ni roho, si roho.
Hiyo swali amejibiwa kwa nini?
Waislamu takbir. Nikiwaambia mwalimu hana kitu, mnaona kama ni mchezo. Amesimama hapa ameshindwa. Swali nilimuuliza kwanza, swali la kwanza nikamuuliza, andiko Yesu alilala usingizi. Walikubali Yesu amefanyaje?
Amelala.
Na Mungu afanye nini?
Halali.
Kumbe Yesu anakuwa si nani?
Si Mungu.
Waislamu takbir.
Tulikuwa tunataka hiyo.
Hiyo shindano imeingia vizuri na utaona kwenye mtandao. Yaani kumbe ishakubali ya kwamba Yesu si Yesu, hii msiba. Yaani kumbe tunajadili kitu alichokubali. Yesu si Mungu. Sasa anakuja kuuliza Yesu ni roho. Qur'ani 471. Somee tu hiyo andiko kwa maana mwalimu wako anaogopa sana. Anaogopa. Qur'ani 471. Mimi nashangaa sana. Amekuja ameshindwa hata kuuliza swali. Kwa maana mada ya leo Yesu si Mungu na wewe hawezi kuwa Mungu. Mungu gani anaona njaa mpaka analani miti? Msiba. Soma Qur'ani 471.
Inasema, enyi watu wa kitabu, msipindukie mipaka katika dini yenu.
Ndiyo. Enyi watu wa kitabu, msipindukie.
Asante sana mwalimu wa Kiislamu. Naamini tumesikia pande zote mbili, hoja pamoja na maswali pamoja na majibu. Kwa wakati huu tutaruhusu wale wa nje, sio walimu, maswali kutoka nje, kutoka nyinyi wote, swali kwa upande wa Kiislamu, na kisha baada ya hayo swali kwa upande wa Kikristo. Basi kama kuna swali lolote ambalo mnalo, ambalo mnataka kuuliza Waislamu, swali hilo tunaruhusu kwa sasa. Karibu, karibu, mtu mmoja. Mtu mmoja upande wa Kiislamu,
Upande wa Kiislamu
dakika moja kuuliza, tatu kujibu.
Nataka usomee Marko 12:28. Yesu amesema nini?
12:28 Marko inasema, na mmoja wapo wa waandishi akafika, akawasikia wakisemezana naye, akatambua ya kuwa amewajibu vema, akamuuliza, katika amri zote ni ipi iliyo ya kwanza?
Aha.
29 Yesu akamjibu, ya kwanza ndiyo hii, sikia Israeli, Bwana Mungu wetu ni Bwana mmoja.
Aha.
30 Nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote.
Aha.
31 Na ya pili ndiyo hii, mpende jirani yako kama nafsi yako. Hakuna amri nyingine iliyo kuu kuliko hizi.
Aha.
32 Yule mwandishi akamwambia, hakika mwalimu, umesema vema ya kwamba Mungu ni mmoja, wala hakuna mwingine ila yeye.
Aha.
33 Na kumpenda yeye kwa moyo wote na kwa ufahamu wote na kwa nguvu zote na kumpenda jirani kama nafsi yako kwafaa kuliko sadaka nzima za kuteketezwa na dhabihu zote pia.
Hapo sawa. Nafikiri hapo Yesu alikuwa anatufundisha Mwenyezi Mungu ni nani na amri ya kwanza ni nani. Kama kwa Uislamu tunasema la ilaha illa Allah, hakuna anayepaswa kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mungu mmoja. Na Yesu pia anasema hakuna Mungu anayepaswa kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mungu mmoja. Anaelekeza watu kwa Mwenyezi Mungu mmoja. Tena katika Biblia nafikiri wakati hata watu wanaimba wanasema Mwenyezi Mungu, Yesu anasema msiniite mwema, aliye mwema ni aliye juu. Anamaanisha nini? Wakati Yesu anasema msiniite mwema, aliye mwema ni aliye juu, anamaanisha nini?
Naamini tumesikia swali, aliye mwema ni yule aliye juu. Kujibu swali dakika 5, kuuliza swali ni dakika 1. Karibu mwalimu.
Wakristo, Bwana Yesu asifiwe. Waislamu, Bwana Yesu asifiwe. Takbir. Pia ni sana.
Kunja ngumi.
Sasa kweli shehe ameuliza swali kwamba aliye mwema ni nani?
Ni nani?
Ni kuelewa tu masomo kwamba huyu amekuja kufundishwa, amekuja kuuliza afundishwe. Ndio maana Yesu akamfundisha kwamba aliye juu ndio mwema. Sasa kwa nini akafanya hivyo? Nisaidie Filipi 2:6-8. Kwa nini akafanya hivyo? Muislamu ametoka hapa, mwalimu akisema kwamba Yesu ni mtume. Yesu hajakataa kuwa mtume. Yesu ni mwalimu, hajakataa.
Yaani Yesu ni kila kitu juu ya yote ndani ya yote. Na kile ninashangaa ni kwamba Muislamu anataka akuje akuwe ndio Mungu, anakataa maandiko. Tayari sana.
2:6 wa Filipi inasema, ambaye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu,
Inasemaje? Ambaye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu,
naye hakuona kule kuwa sawasawa na Mungu
hakuona kule kuwa sawasawa na Mungu
kuwa ni kitu cha kushikamana nacho,
kuwa ni kitu cha kushikamana nacho.
bali alijifanya kuwa hana utukufu,
Alijifanya kwamba hana utukufu.
akatoa namna ya mtumwa,
Kumbe alipojifanya kwamba hana utukufu akawa nani?
mwanadamu,
Mtumwa. Sasa ndio maana anafundisha wakati amejiondoa utukufu. Safiri
akawa na mfano wa wanadamu.
akawa na mfano, sijui Waislamu hawaelewi Kiswahili rahisi. Akawa na mfano wa mwanadamu. Sasa wakati amechukua mfano wa mwanadamu, ndio maana anafundisha huyu wakati amekuja anamwambia Mungu ni nani? Kwa sababu ako mfano wa mwanadamu. Watu wa Mungu elewa masuala haya rahisi sana.
Kiswahili kigumu
Wacha tuendelee kwenda chini pengine Kiswahili. Sasa mwalimu hapa kwenye ile rekodi imerekodi, alikataa Yesu si roho. Akafika hapa akasema Yesu ni roho. Sasa unaonaje? Kujichanganya, mtu wa Mungu anachanga.
tayari.
Sasa hizi asikilizi, unaona ako huko chini.
Inna lillahi.
Sasa ndivyo. Sasa wakati alikataa si Yesu si Mungu, si roho, alikuja akatoa andiko 4:171 akasema Yesu ni nani? Ni roho. Sasa kama alikubali Yesu ni roho, tumsaidie Yesu roho. Roho ni nini? Kitabu cha Yohana 4:24 inasemaje? Alikubali Yesu ni roho. Sasa tuulize Biblia, roho ni nani? Biblia inasemaje?
4:20.
Yohana 4:24 inasemaje?
Inasema Mungu ni roho, Mungu ni roho, Mungu ni roho, ni roho, ni roho.
Ehe. Ati nini? Ati nini? Na Yesu ni nini? Kwa hivyo Mungu ni nani? Amejimaliza mwenyewe. Vitabu hii huwezi ukavitetea ukaweza. Kwa hivyo Yesu ni roho. Yesu ni roho. Sasa vumilia sindano.
Na hii Mungu ni roho na Yesu ni roho imetoka wapi?
Vumilia sindano. Sasa kulingana na kitabu ambacho ametoa kitabu kinaitwa Mathayo 22:29, ikasema Yesu akajibu akawaambia, mwapotea kwa kuwa myajui maandiko wala uwezo wa Mungu. Sasa unaabudu Mungu ambaye ana uwezo gani? Wakati unasema Mungu hawezi akawa chenye anataka. Kwa hivyo inamaanisha Mungu unaabudu ni kadogo sana. Jua kwamba Mungu wa Kristo wanaabudu ni mkubwa, ana uwezo wa kuwa mwanadamu, ana uwezo wa kuwa ng'ombe, ana uwezo wa kuwa chochote ambacho anataka. Kwa nini? Inakuwaje kwenye Qur'ani 19, kwenye Qur'ani 19:18 malaika anakuwa mwanadamu? Malaika ako na uwezo kushinda Mungu. Wacha tusome Qur'ani 19 piga 18. Wanasema hakuna maana hawajasoma Qur'ani. Wacha tuwafundishe Qur'ani hii.
19
19:18. Kwa hivyo inamaanisha malaika ana uwezo kuliko Mungu wenu. Na angalia, soma Qur'ani inasemaje?
Inasema 16 inasema amtaja Mariamu kitabuni humu alipojitenga na jamaa zake, akaenda mahali upande wa mashariki wa msikiti
Anzia 16. Inasemaje? Ehe. Soma haraka. Ehe. Akaenda upande wa mashariki wa msikiti.
na akaweka pazia kujikinga nao, tukampelekea muhuisha sheria yetu Jibrili, akajidhilisha kwake kwa sura ya binadamu aliye kamili,
Safiri haraka. Muujisha sheria ya ehe. Ndio. Ndio. Jibrili akajidhihirisha kwake kwa sura gani?
binadamu aliye kamili.
Huyo anasema kwamba malaika hawezi akawa mwanadamu. Tayari sana.
Inaendelea ikisema
Mungu wako ni mdogo. Huyu Mungu ambaye tunaabudu ni mkubwa sana. Ako na uwezo wa kuwa chochote ambacho anahitaji.
Wacha nikujibu.
Sasa tuulize, Yesu anaweza akawa mwanadamu? Anaweza akawa Mungu? Kitabu cha Wakolosai 3:11 inasemaje? Kolosai 3:11 inasemaje?
3:11 Wakolosai inasema, hapo hapana Myunani wala Myahudi,
Inasemaje? Hapa hapana Myunani wala Myahudi,
kutahiriwa wala kutokutahiriwa, mgeni wala mshenzi, mtumwa wala muungwana, bali Kristo ni yote, bali Kristo ni yote, bali Kristo ni yote, na katika yote.
kutahiriwa wala kutotahiriwa, mgeni wala mseshi, mtumwa wala muungwana, bali Kristo ni yote, bali Kristo ni yote, bali Kristo ni yote, katika yote na ndani ya yote. Yesu anaweza akawa chochote. Huyo ndio tunaabudu. Huyo ni mkubwa, huyo hamjui uwezo wake, ana uwezo wa kuwa chochote. Watu wa Mungu mnalalamika sana, tuko time keeper lakini mnalalamika.
Asante sana mwalimu wa Kikristo. Kwa wakati huu tutapata swali moja. Swali hili tutalielekeza kwa upande wa Kiislamu. Mkristo anawauliza Waislamu swali. Basi karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi nataka kuuliza mwalimu wa Waislamu swali. Amesema Yesu hawezi kuwa mwana wala hawezi kuwa Mungu. Mimi nataka kuuliza katika kitabu cha Isaya 9 mstari wa 9 6. Isaya 9 mstari wa 6.
Inasema, maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume, na uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Mfalme wa Amani.
Swali lingine, mimi nauliza Waislamu, kwa kuwa Bwana Yesu Kristo ndiye nuru ya ulimwengu, John 8:12. Sasa kama hatutafuata Yesu,
Inasema, basi Yesu akawaambia tena akasema, mimi ndimi nuru ya ulimwengu, yeye anifuataye hatakwenda gizani kamwe, bali atakuwa na nuru ya uzima.
Ai, Mungu wenu anachoka, Mungu wenu anachoka bana.
Karibu mwalimu uyajibu maswali haya.
Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naomba kidogo tusonge nyuma kidogo. Tusonge nyuma. Mhadhara wa Kristo lakini watakupanga watu wajui. Tusonge nyuma kidogo. Kwanza ndugu yangu, mada ya siku ya leo ilikuwa si nani nuru ya ulimwengu. Mada ya siku ya leo, je, Yesu ni Mungu? Umetoa Isaya 6:9. Kwa maana kwa ajili yetu, hata usisome kwanza, iko kwa kichwa. Kwa maana kwa ajili yetu mtoto amefanyaje?
Zaliwa.
Kumbe ni mtoto, si Mungu. Na uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake. Ataitwa mshauri wa ajabu, Mungu mwenye nguvu. Ataitwa Mungu mwenye nini? Ataitwa Mungu mwenye nguvu. Wapi Yesu? Yesu Mungu mwenye nguvu. Mathayo 4:5
Inasema, kisha Ibilisi akamchukua mpaka mji mtakatifu
inasemaje? Ibilisi anachukua nani?
Yesu,
Yaani huyu Mungu wako anachukuliwa na Ibilisi, shetani anamchukua mpaka mji mtakatifu.
Anapelekwa wapi?
Ehe.
akamweka juu ya kinara cha hekalu.
Ala, Mungu anamuinua Mungu mpaka juu ya kinara cha hekalu.
Akaipeleka
Inna lillahi. Sasa kati ya Ibilisi hapa na Mungu nani mwenye nguvu? Nani amebeba mwenzake? Ibilisi amebeba Yesu mpaka juu ya nini? Sasa jamani, huu ni msiba. Usiniangalie na macho mbaya, ni Biblia tu. Mungu amewekwa juu ya kinara, amewekwa na Ibilisi. Sasa jamani, sio mimi nimetoa andiko, andiko limetoa. Anasema ati ni nini? Sio nani? Asante, huyu ni Mkristo huyu. Na amepiga vitu zake, lakini anasema Yesu si Mungu, ni mwana. Sasa baba, kwa maana mimi nashangaa Isaya 6:9, huyo kwa maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa wakati wa Isaya, si atazaliwa, amezaliwa wakati wa Isaya. Atapewa uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake. Je, wewe Yesu mfalme wa amani, jamani, wewe Yesu umekuja kuleta amani duniani? Yesu anasema sikuja kuleta amani, nimekuja kuleta upanga. Nani? Sasa mimi nashangaa baba, hebu tuelimishe, kwa maana je, huyu Mungu ambaye kwamba ana nguvu, wanadamu wakamfanyia nini? Luka 2:22. Luka 2:22.
Inasema, kisha zilipotimia siku za kutakasika kwao kama ilivyo torati ya Musa, walikwenda naye hata Yerusalemu.
Ndiyo. Zilipoti. Ndiyo. Ndiyo. Luka 2:22, hata zilipotimia siku 8 za kumtahiri. Anza 21.
21 inasema, hata zilipotimia siku 8 za kumtahiri, aliitwa jina lake Yesu.
Ndiyo. Ndiyo. Tulia. Kumbe zilipotimia siku 8 za kufanyaje?
Akatairiwa.
Akaitwa jina lake nani? Jamani, Mungu anatahiri? Eh?
Watu jibu.
Sasa watu gani walimshika Mungu akamtahirisha? Usimsiba. Inawezekana kweli? Jamani, ndio Uislamu. Uislamu ni neema jamani. Leo Yesu Mungu, kesho mkate, kesho maziwa ya uzima, kesho baba wa wajane.
Kesho baba wa yatima. Jamani, usi ni msiba huu. Ndio mimi nikasema jamani, Qur'ani inasemaje? Qur'ani sura ya 112 aya 3 hadi 4. Oh, asante sana. Hata nimekumbushwa. Amenikumbusha aliyosema huyu, alikuja katika mfano wa nani? Unaona? Akaona si sawa kuwa sawa na nani? Kumbe kulikuwa na Mungu na Yesu. Yesu akaona sio sawa kuwa na nani? Kuwa sasa mimi nashangaa. Kazi ilikwisha zamani, jana tulimaliza kazi, si leo. Teremka.
112:1.
Nasemaje? Anza 3 hadi 4, dakika 2, Ndiyo.
Inasema hakuzaa wala hakuzaliwa
Hakuzaa wala hakuzaliwa.
wala hana anayefanana naye hata mmoja.
Wala huyu Mungu afanana kitu chochote cha nini. Ndio Yohana 4:24 anasema Mungu ni roho. Mungu ni roho. Nani ashawahi kuona roho? Nani ashawahi kuona roho? Umeona? Haujawahi kuona. Kwa hivyo roho ni kitu ambacho kwamba kionekani, na Yesu alionekana. Yesu alionekana, akala mkate, akasikia njaa. Alafu tena jambo la kusikitisha kwamba Mungu wenu hata nyumba alikuwa hana. Nyumba yenyewe alikuwa hana. 8:20 Mathayo. Msiba. Dakika moja.
8:20 Mathayo inasema Yesu akamwambia, mbweha wana mpango
Ndiyo. Yesu akamwambiaje? Mbweha jamani wana pango
na ndege wa angani wana viota,
na ndege wa angani wana viota, lakini mwana wa Adamu, yani Yesu,
lakini mwana wa Adamu hana pa kulaza kichwa chake.
yani Yesu alikuwa hana hata pa kulaza kichwa chake. Ndio akiamka asubuhi ana njaa kweli kweli, anaweza kula viumbe vyote. Sasa analani mpaka miti. Kwa hiyo mimi andiko lako nimekujibu Sheikh. 6:9 hiyo sio Yesu. Hakuna mahala popote Yesu ni Mungu mkuu. Tunaona Yesu anabebwa na Ibilisi, anapelekwa mpaka mlima mrefu mno. Sasa kama yangekuwa ni Mungu mwenye nguvu, Ibilisi anampeleka wapi Mungu? Salamu alaikum.
Asante mwalimu. Kwa wakati huu tutapatia pande zote mbili dakika tatu tatu ya kusawazisha. Kama kuna kitu ulikuwa umesahau, unaweza kusema katika dakika hizi tatu. Tutaanza kwa upande upi? Upande wa Kikristo, karibu.
Wache tusafishe sasa. Amesema Yesu si Mungu mkuu. Kitabu Tito 2:13. Nasema Yesu ni Mungu mkuu ama isemi Yesu ni Mungu mkuu?
Tito 2:13 inasema tukilitazamia tumaini lenye baraka
Inasemaje? Tukilitazamia tumaini lenye baraka
na mafunuo ya utukufu wa Kristo,
na mafunuo wa utukufu wa Kristo Yesu.
na mafunuo ya utukufu wa Kristo Yesu, Mungu mkuu, Mungu mkuu, Mungu mkuu.
Ndiyo. Ati Yesu nani? Kumbe Yesu ni nani? Yesu ni Allah wakubali. Mnamwabudu kutoka nyuma nyuma, hamjui. Yeye ni Yesu wa
Hawatajua, hawatajua.
Tuulize Qur'ani. Yeyote ambaye anapinga maneno ya Mwenyezi Mungu akuje kuyapinga hapa, tamalizia wapi? Nisaidie Qur'ani 22:51. Yeyote atasimama hapa, Yesu maneno ya Mungu yaseme Yesu ni Mungu, akuja ayapinge, taenda wapi? Qur'ani 22:51 inasema.
Inasema na wale wanaojitahidi kuzipinga aya zetu,
Ehe. Na wale wanaojitahidi kupinga aya za Allah,
na wale wanaojitahidi kuzipinga aya zetu, hao ndio watu wa motoni, wa motoni,
maliza, hao ni watu wa wapi? Kwa hivyo mtu yeyote anakataa Yesu Mungu anamalizia wapi? Ya watu wa Mungu waokoka mapema, rudi mapema.
motoni.
Sasa tuulize Biblia, tuulize Biblia. Kuna wakati amesema Yesu ni mtoto, si ndio? Tumurudi sasa, tumpeleke kwa Ibrahim, tuangalie Yesu na Ibrahim nani mzee? Kitabu cha Yohana 8 anzia 56 mpaka 58. Huyu Yesu amekuwa hapa duniani, wewe ukamuelewa. Inasemaje Biblia? Haraka haraka msomaji.
Inasema Abrahimu baba yenu
Ehe. Ibrahimu baba yenyu
alishangilia kwa vile atakavyoiona,
alishangilia vile atakavyoiona siku zangu,
naye akaiona akafurahi.
naye akaona akafurahi.
Basi Wayahudi wakamwambia, wewe hujapata bado miaka 50,
Wayahudi wakaambia Yesu, wewe bado hujafikisha miaka 50, nawe umemwona Ibrahimu?
nawe umemwona Ibrahimu? Yesu akamwambia, amin amin nawaambia, yeye Ibrahimu asija kuwako,
Yesu akamwambia, amini amini nawaambia, yeye Ibrahimu asijapokuwako,
yeye Ibrahimu asija kuwako,
yeye Ibrahimu asichokopo hapo.
mimi niko.
Kumbe kabla ya Ibrahimu Yesu alikuwa wapi?
Alikuwako, alikuwako.
Yesu alikuwa wapi? Sasa tuulize dakika yangu ya mwisho, huyu ambaye anasema mimi niko ni nani?
Kitabu cha Kutoka 3:14. Yesu anasema mimi niko kabla ya Ibrahimu. Yesu ni nani? Kitabu cha Kutoka 3 aya yake ya 14 inasemaje?
Inasema Mungu akamwambia Musa,
Haraka haraka inasemaje? Mungu akamwambia Musa.
Mungu akamwambia Musa, mimi niko ambaye niko.
Mungu akamwambia Musa, ati mimi niko ambaye ni.
Niko.
Kumbe Yesu ni mimi niko ambaye ni nani?
Niko.
Ambaye ni nani?
Niko.
Kumbe Yesu ni nani?
Niko.
Yesu niko ambaye ni Mungu. Kwa hivyo Yesu ni Allahu Akbar. Watu wote kuja kwa Yesu mupate raha duniani.
Pate wokovu.
Hapo ambao mtakuwa mtapokea kwa Yesu.
Dakika 3.
Watu watulie kwanza ndio nianze. Shikilia dakika zangu hapo. Mtatulia kwanza kidogo. Mtatulia. Baba. Alafu naomba Uislamu sio na jazba. Mwalimu yuko hapa. Kitabu cha Yeremia 56.
56 Yeremia inasema hivi.
Inasemaje?
Watu wangu wamekuwa kondoo waliopotea.
Hebu tulieni wa Kristo. Maandiko yanasema watu wangu wamekuwa kondoo waliofanyaje?
Waliopotea.
Waliopotea. Teremka.
Wachungaji wao wamewapoteza.
Kumbe wachungaji wamepoteza kondoo wa nani? Na huyu ni mchungaji, kumbe amepoteza kondoo wa nani? Mchungaji, kumbe kazi ya mchungaji ni kupoteza. Mimi nashangaa. Anasema ya kwamba Yesu ni Allahu Akbar. Sasa Yesu nani mkuu? 14:28 kitabu cha Yohana. Wewe kazi ya wachungaji kupoteza kondoo. 14:28. Teremka.
14:28 inasema, ulisikia ya kwamba mimi naliwaambia
Inasemaje? Yesu mwenyewe, wacha sasa Paulo amesema Yesu ni Mungu mkuu. Sasa Yesu mwenyewe anasema, mlisikia kwamba niliwaambia mimi naenda zangu tena naja kwenu.
naenda zangu, tena naja kwenu, Kama mungalinipenda, mungalifurahi kwa sababu naenda kwa Baba.
Kama mngalilipenda, Mngelifurahi kwa sababu naenda kwa nani?
Kwa Baba.
Kumbe kuna Baba na nani? Kumbe Yesu anaenda kwa nani? Temaliza.
Kwa maana Baba ni mkuu kuliko mimi.
Kwa maana Baba ni mkuu kuliko nani? Waislamu takbir. Waislamu takbir. Kumbe Mungu ni mkuu kuliko nani? Kuliko Yesu. Sasa hebu Yesu maandiko yanasemaje? 6:12 Luka hapo. 6:12 Luka. Mimi namshangaa mchungaji anasoma Biblia opposite. Huo ni msiba.
Ameandika yake.
Yaani wewe kazi kupoteza kondoo tu. Ndio unasikia wakisema ingia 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 ingia, nyinyi nyote ni makondo me. Kumbe wanakuwa kondoo. Teremka.
6:12 Luka.
Inasemaje?
Ikawa siku zile aliondoka akaenda mlimani ili kuomba.
Ndiyo. Ndiyo.
Akakesha usiku kucha katika kumwomba Mungu.
Yesu alikesha usiku kucha katika kumuomba nani? Kumbe Yesu anamuomba nani? Kumbe Yesu nani? Jamani, pastor usilalamike. Pole pole tu, nenda pole pole. Kumbe Yesu si nani? Kwa hivyo natumai kwa ajili ya muda wetu sisi Waislamu tunakwenda kusali. Nyinyi mnaendelea mpaka saa 2 za usiku. Najua nyinyi ibada yenu Jumamosi mpaka Jumamosi ama Jumapili mpaka Jumapili. Yaani Mungu hayuko siku zingine, Jumapili mpaka Jumapili. Sisi tunaabudu kila siku. Kwa hivyo inshallah, hujaniambia unaitwa nani?
Asante. Asante. Jina isiwa.